Juma Lokole ametia neno hii video ya Zuchu, Khadija Kopa na huyu jamaa ni DJ wa Zuchu nadhani, wakiwa wanafanya challenge ya kucheza wimbo wa kwake Diamond Platnumz Happy, kitu ambacho kiukweli kimevutia watu wengi sana. Khadija Kopa kuonekana kuwa hana shida kabisa, hana shida kabisa na Diamond kama ambavyo Mama Dangote inavyosemekana kuwa ana shida na Zuchu. Design kama Mama Dangote ampendi Zuchu. Watu pia wanasema ukiangalia pua ya Zuchu hiyo unaona kabisa kuwa ni Mama Kijacho. Watu wanasema hivyo kwamba ukiangalia pua ya Zuchu hiyo unaona kabisa ni Mama Kijacho. Mama Kijacho ni ana ujauzito, pua imekuwa kubwa. Wale wataalamu wa mimba wanasema hivyo. Hebu naambia hapo kwenye comment section ni kweli ukimwangalia Zuchu unauona umama Kijacho? Unauona umama Kijacho? Hatari kweli kweli. I'm so happy. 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 Hatari kweli kweli. So kama ambavyo unaona hapo, party after party, kula kunywa na kudansi, hatari kweli kweli. Sasa hapa Juma Lokole ameposti na kusema goma limeitika mzee baba mtaani, goma limeitika mzee baba mtaani, akamtagi hapa Diamond Platnumz. Maoni ya watu hapa kwa Juma Lokole ni mengi. Huyu anasema kwamba mashallah mashallah, Kazuchu kazuri kenyewe. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema Lokole, unajua kama kesho tunaanza swaumu ya sita. Huyu akaja akasema kwamba anasema Ramadhani imeisha, Zuchu tunataka ngoma. Kwa Juma Lokole ulisema huyu dada mimba imeharibika au? Kwa Juma Lokole ulisema huyu dada mimba imeharibika au? Kumbe kuna sehemu Juma Lokole alidai Zuchu mimba yake imeharibika. Hiyo ndo naisikia leo hiyo. Replies hapa pia ni nyingi kwenye comment. Kama huyu hapa anasema kwamba mchawi mkubwa wewe binti Msumi, mtaishia hivyo hivyo na roho zenu mbaya. So inawezekana labda huyu ni amejitungia tu kuwa Juma Lokole aliwahi kusema eti Zuchu mimba yake imeharibika. Sasa sasa kusikia kabisa hiyo. So huyu hapa anasema kuwa nyie wachawi nyie, nyie ndo wachawi nyie, kumuombea mwenzenu mabaya juu ya ujauzito wake. Huyu anasema acha kupaniki wewe. Huyu akaja akasema kuwa kuna maneno ya kusema na sio kila neno mnaona ni sawa. Anasema na wala sio kupaniki. Anasema huwezi kumwombea mwenzako mabaya na kusingizia Juma Lokole kasema. Unaona bwana, so of course huyo utakuwa ni yeye mwenyewe ndo kajitungia kuwa eti mimba ya Zuchu imeharibika. Lakini ndio hivyo, watu wasivyo wanadai kuwa Zuchu ni mjamzito akiwemo Maimartha. Huyu anasema kwamba umeielewa comment na hakuna mwenye uhakika kama anayo au hana, so acheni kupaniki jamani. Huyu akaja akasema kwani zenu wa kuwaona kwamba kama zenu wa kuwaona kwenye comment za Tanasha na Alia kama vile sio nyinyi wachawi wenye kutetea mabwana wasioweza kuweka uchi wao. Sijui ana maana gani huyu. Kama zenu wa kuwaona kwenye comments za Tanasha na Alia kama vile sio nyinyi wachawi wenye kutetea mabwana wasioweza kuweka uchi wao. Sijaelewa chochote. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyu? Anasema au sio wewe uliyekuwa unamtusi Tanasha, hebu toka huko. Huyu sijui anaongelea nini jamani. Mimi sijaelewa. Sijaelewa. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyu? Anasema mimi nampenda Zuchu, akizaa biashara imeisha. Zuchu akizaa biashara imeisha. Watu wanasema hivyo eti kwamba Zuchu anatakiwa asizae. Akizaa tu Diamond Platnumz ndo waga mwanzo wa kuwaacha wanawake wake. Ukizaa tu ndo biashara imeisha. Kwa sababu kwamba nani kaona kitumbo kwamba kitumbo na viziwa kuanguka kwenye kwamba.
Kwamba nani kaona kitumbo na viziwa kuanguka kwenye dashida dashida. Huyu akaja akasema kwamba nikopesheni 500,000 jamani. Okay, kwa sababu kwamba Zuchu wangu Zuchu anajitoa kwamba anajitoa picha nusu. Zuchu anajitoa picha nusu, akaweka moja kucheka. Kwa sababu kwamba mara moja moja huo unaenda ukweni na wewe Zuchu. Kwa sababu kwamba wimbo sijaupenda, asema Diamond ngoja ifike hata Jumatano, nitajua nimefikia wapi. Yani wimbo kila unavyozidi kusikika ndio unazidi kuwa mzuri. Huyu anasema hivi ni kweli kabisa, Zuchu ni mjamzito. Huyu anasema nani ajuae? Anasema kwamba mapenzi ya watu nayo wacha niachane nayo. Mbona nasikia Zuchu ni mjamzito vipi? Ni kweli? Watu wanaulizia tu kuhusiana na ujauzito wa Zuchu. Ndio hivyo, kila mmoja hizo taarifa zipo mitandaoni kama ambavyo unasikia na wengine ndio wanasikia hivyo hivyo. Huyu anasema mashallah, kazuri kenyewe kazuchu na mimba yake itakuwa yaenda miezi 4 sasa. Watu bwana wameshajihakikishia kabisa. Maimartha pia amesema kuwa Zuchu ni mjamzito. Ndio maana hata mikao sasa hivi Zuchu amebadili hata mikao. So yeah. Huyu anasema kwamba hongera sana kwa kumpa mimba alafu hujui hata ina miezi mingapi. Huyu akaja akasema kwamba we sio kwamba sawa dokta wake. Huyu akaja akasema kwamba boda boda sasa, akanyosha mikono juu. Zuchu pua inaonyesha kabisa kuwa ni Mama K. Watu wanasema Zuchu pua yake hiyo inaonyesha kabisa kuwa ni Mama Kijacho. Huyu anasema sijui nina roho mbaya au vipi au nina wivu, huu wimbo sijaupenda kabisa. Huyu akaja akasema tunga wako kwa sababu kwamba wala usijali, tunakupa siku 2 tu mbele utauimba mstari after mstari. Huyu anasema kuwa na uongo kirudi uje kwako, kwamba ruka na ungo ukirudi uje na wako. Na maana gani? Huyu anasema kwamba sio lazima upende, utaupenda mwingine, it's okay hata wasikuataki. Huyu akaja akasema, anasemaje huyu? Anasema kwamba utauelewa tu, ni swala la muda. Huwezi kupenda kila kitu. Hadi leo sijawahi kupenda wimbo wote wa Burna Boy, ila sote tunajua balaa lake duniani. Huyu akaja akasema hajaongea kwa ubaya, mbona majibu jamani kama hayo sasa, kwa sababu kwamba wivu tu kama Mwijaku. Huyu akaja akasema hata mimi, kwa sababu kwamba tupo wengi tusioupenda huu wimbo. Huyu akaja akasema mbona nasikia sauti ya Zuhura kwa huo wimbo, ila akapendeza sana mashallah. Huyu anasema kuwa Ramadhani maisha, Zuchu atashusha moto wa hatari, kwa sababu kwamba huyo mama mnene hapo ndio I'm so happy mwenyewe.